Ndaro, hii ni siri, naomba usije kumwambia mtu yoyote yule. Sijui umeelewa? Hivi unajua mke wa Dula anatembea na yule jirani yake hapa karibu. Na njoo sasa, njoo. Nini sasa? Hebu njoo. Sasa unachanganyikiwa nini?
Acha ujinga, anatembea na nini? Ah, wanawake
Na sasa nini? Sasa ndio unachangamka nini ndugu yangu? Nini kile uchangamke? Nimekupa siri. Tunaojua ni mimi na wewe. Basi.
Na jamaa.
Eh, labda na huyo jamaa.
Na mwanamke wa Dula.
Eh, wewe usimwambie mtu yoyote. Sasa hii stori za Dula za nini tena ndugu yangu? Wewe na stori za nini?
Mimi simwambie yale mambo. Mimi naenda kupiga tu stori za kawaida za maisha jamani. Kwa sababu nimejua siri zake ndio tuvunje na urafiki.
Ah, Ndaro, mimi naona kabisa wewe siri unaijua. Sasa stori za nini wewe na Dula za nini?
Mimi sisemi kitu, mambo ya wanawake.
Sasa umekaa ofisini kwake sasa hivi unafanya nini ofisini kwake?
Sasa stori za kawaida tu. Jamani, mimi labda nilikuwa nishamwambia labda mambo ya wanawake. Sasa mimi stori za kawaida tu kwa.
Ah, mimi siondoke mpaka uondoke. Chukua mwenzake tuondoke wote. Ah, mimi sasa unakaaje ofisini kwa Dula?
Sisemi bana. Mimi sisemi bana. Hata wewe fanya hivyo sasa.
Ah.
Ehe. Niambie ndugu yangu.
Sema nini? Ah, muungetoka tu, mimi najijua mwana.
Sasa mtokeje ofisini tena kwangu?
Ah, ngoja nitoke mimi tu, mimi najijua. Ngoja wote tuongea.
Kama kuna kitu niambie.
Ah, ma story tu za hapa na pale za maisha ni life tulipotoka tulipo.
Sawa, mimi ngoja nije basi hapo tuongee.
Mambo mimi najijua Dula, unavyozidi kunaangalia usoni najijua mimi ni mwepesi. Unasikia Dula? Wewe tuongee bwana.
Basi sawa, baadaye. Karibu sana bwana.
Poa, haina no. Ah, poa. Usinipigie sasa, mimi najijua.
Mbona kama kuna kitu unataka kuniambia? Hem, John niambie.
Wewe unajua nini?
Nani wewe bwana, wewe acha habari zako bwana.
Unasikia?
Bwana bibi ndugu yangu. Bwana sisi tuna dili la mchanga. Huyu si anajua unajenga. Eh, sasa unajua unajenga basi ngoja nikwambie mimi maji haya kaa huko. Bwana, unajua si huyu anataka kuambia kwamba wewe si unajenga.
Eh, kabisa.
Kwa hiyo ukishamaliza kujenga, sawa. Ukitaka kuskimu au sasa unataka utumie white skim wall put. Kwanza hiyo faida yake. Ulimwambia faida? Ah, ngoja nitamwambia mimi bwana, nyamaza. Faida yake hiyo inalinda fungus dhidi ya ukuta. White skim ile inaitwa Magic Builder International.
Hello? Eh, haupo na watu hapo, nataka tuongee hapo.
Ah, Ndaro, hebu njoo. Hebu njoo Ndaro. Ndaro, mimi mawasiliano yako mimi sipendi.
Jamani, mtu usiongeze na
Ah, unaongea na watu nini? Wewe una kitu gani cha kushare na watu wewe?
Sasa wewe vitu vyako mimi unizuia mimi kwa
Ah, mimi mawasiliano sitaki. Wewe una kitu gani cha kushare na watu? Mimi naomba mawasiliano usiwe nayo mpaka hii issue ipoe. Wewe mbona unanipa tabu wewe?
A few moments later.
Hata hivyo, Ndaro ameendelea kueleza juu ya mke wa Dula kutoka na wapangaji wake. Amepinga vikali na kuiomba serikali iweze kuingilia kati kukomesha masuala ya wanawake kutoka na majirani zao. Ndaro aendelea kuiomba serikali kuchukua onyo na taratibu za tahadhari kwa ajili ya wanaume wote wanaoenda makazini na kuacha wake zao majumbani huku wapangaji wakiendelea kuishi nao.
Wenda.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa Memkwa School, naomba nisaidie kuifollow hii account ya Memkwa School Official. Huku nitakuwa post vitu vyote na posti huku. Mmemtaka sana, mmeongea sana, tuletee fulani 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 fulani, yupo.
Na msie kuwa mnamfikiria naye yupo. Unajua ni nani mliyemtaka sana? Jiulize ni nani ambaye kakomentiwa sana na mposti huko. Wewe cha msingi ifollow hii account ya Memkwa School Official. Hii account ni yenu ambayo nitakuwa na post vitu vya Memkwa tu. Ukisikia pa kwanza kuna dondoo, kuna mgeni kutoka nchi jirani. Wewe mimi nimeamua, wewe unaniweza sasa mimi. Nachokifanya hapa mimi ni kukupa burudani. Wewe nisaidie tu kufollow hii account. Ndo kwanza kazi inaanza sasa. Jezi mlisema kwamba hapa katikati ndugu wangu hivi unaahidi unamleta fulani unafanya hivi na nini alafu uwaleti. Kazi imeanza. Follow hii account. Nataka tuhakikishe mpaka jioni au kesho tuna 20,000. Sasa hizi kuna 4,000. Naomba mnisaidie tu ifollow kwa wingi. Ndugu yenu hapa siku. Sio lazima niombi. Nisaidieni kuifollow hii account mpaka kesho tu hata na 20,000, 20,000 na. Halafu muone jinsi ninavyo drop watu. Bora nifilisike, fisabilillahi. Pateni nyinyi nikose mimi.
Halo, unaongea na afisa nani? Afisa wa afya, sawa? Kiongozi wa afya, masuala ya afya mkoa, sawa? Sasa nimepita dukani kwako, sio mimi, vijana wangu wamepita dukani kwako hapo, wamekuta mazingira machafu, wakataka wafunge duka lako hilo, wakuchukue na wewe wakuweke selo. Sasa nimeona tusiyakuze haya mambo, sawa? Mimi najua nitachezesheje mfumo, sawa? Wewe cha muhimu nataka unisaidie kitu kimoja, sawa? Hii nataka niizime hapa hapa, yaani naizimisha mwenyewe hapa ofisini, sawa? Namtuma kijana hapo dukani kwako, sawa? Utampa unga kilo 2, alafu mtafutie na nyanya fungu moja, mpe na kitunguu, sawa? Alafu mpe na sukari kilo. Hii mimi nitajua anachezeshaje, tunaizima hii. Uendi jela, sawa?
Hivi Abdala, Abdala,
Afsa.
Abdala, acha janja janja, mleta hiyo hela dukani uje ulipe hapa. Na kudai hela sio chini ya 300,000. Hapa una madeni daftari zima umejaza wewe.
Ah.
Hata wewe afisa, tangu lini wewe afisa? Hebu sikiliza kitu kimoja, njoo lipa deni ukope tena, sio unaanza kujifanya afisa afisa. Sababu sauti ya afisa yenyewe huna wewe. Mbona njia za kupata hela ziko nyingi Abdala? Sasa hivi wenzio wanabeti tena rahisi. Kuna Paripesa hawa.
Ah.
Ukiwa na Paripesa una beti, unapata hizo hela, unalipa madeni ya watu, unaendelea na maisha mengine. Na kwao kubeti ni rahisi.
Ah.
Ijumaa kubeti ni bure. Kila Ijumaa.
Ah, hivi hapa pesa Ijumaa kubeti inakuwaga wanatoa free bet.
Free bet kila Ijumaa. Hilo la kwanza.
Ah.
Lingine, ukiwa na Paripesa ukijiunga unapata mpaka bonus ya 380,000.
Eh. Ah, bonus 380,000.
Hilo sasa ndio nakuelekeza namna ya kufanya.
Basi mimi walinipa t-shirt nikapuuzia.
Sasa si ndio hivyo, kama unatoa t-shirt unashindwa kumuona hata ambassador hapo kwenye t-shirt yule ya shule.
Eh, hapa namuona yeye Tule sawa kabisa. Kwa hiyo pesa manake?
Huyo ndo brand ambassador. Kwa hiyo ukitaka kujisajili, unajisajili, unaandika neno ibuka, unaibuka kuwa mshindi, unapunguza hizo janja janja.
Eh. Ah, basi nisikilize basi ndugu yangu, fanya kitu kimoja sawa. Namtuma hapo dogo, mpe unga kilo 3, mimi baadaye
Toka bwana,